Kivu Times. Kivu Times.
Délégation mu bureau yangu, mzee, sisi ni société ya construction ya barabara. Contrat yetu hii tumekwisha kusigner na ministère ya infrastructure ambayo ministre ni Mheshimiwa Alexis Gisaro. Ametutuma hapa Uvira tujenge barabara kwa ajili yenu. Nilipokea mimi kama maire de la ville, nilipokea watu wametumwa na ministère ya infrastructure baada ya kusikia maombi yetu. Juu watu wanaanza kugeuza ni Pasteur Kiza Muhato iko Muvira anapenda nyumba za Bafuliiru zibomolewe. Muache kuleta mambo ya Kivira na Kifuliiru kwenye hayo. Hakuna mambo, barabara itakuwa ya Bavira, ya Bafuliiru, itakuwa ya Barega, itakuwa ya Bashi, itakuwa ya Babembe, ni barabara ya Bakasai, ni barabara ya Bakongomani. Jana Kavimvira ndio habari zilishinda kule kukilio ya ule mtoto aliliwa na kiboko. Sasa biko nazania sikalaki na masusi. Wenye kiko kilio Kavimvira niko na watu. Na kama habiko balambo biko kule. Bakristo wangu wanayala kule. Sasa mie nilipokea tu contrat na société. Sijui kama ningekataaga kupokea vitu vinatoka ku niveau national. Wazee wangu ningekataa? Wakaenda. Walivyokwenda, sisi sote pamoja muikumbuke ile siku masase inapigwa kusudi Alexis Gisaro le ministre asilanse barabara. Sada sulikimbiaka? Eh, sulikuwa pale? Mzee Diallo alikuwa pale. Na siye tuko ku Bahari Beach, tuko tunajiandaa kuleta ministre. Tukajua mchezo ulichezeka. Juu Uvira ukiona ville morte, maana yake société civile zisha kula franga. Mjue ile. Juu tunaenda sasa mpolitiki ya kutokuficha vitu. Kubisha kulikuboza. Hata muongee sasa hapa sawa wazee bongo. Baisha pata ba 2000 francs clé. Atajustifie namna gani zile francs? Kwa hiyo wapendwa, Mungu alifikia kwamba tulilancer ile barabara depuis novembre, décembre ma élection, janvier batu wanaenda tena ku radio spéciale Amka Tujenge. Sawa sawa na wakati wa Kabila banatupiga bule, barabara haitajengwa. Wenye kusikia Amka Tujenge 5 balisikia. Juu batu wanatoka mkusingizi tu kusudi asikie Amka Tujenge. Mie sisiki yake hata unitukane kwa ile radio sitasikia. Tuko hapa. Muone roho zetu mbaya. Siku Richa anakufa, hizi mashini zilikuja kwanza kutusaidia kwa tutapita. Haiko vile? Bo. Inakuwa sasa ile entreprise ndio iliua Richa. Zile mashini zote banataka kuzilunguza. Banakasema bio na kadhalika. Burundi banasema eske hawa Kongomani barafise bwenge. Hani bijuju. Mtu anaweza kujiattaquer kwa mashini. Ba kifo ya mtu inapigwa risasi, ni mtu ndio alipiga. Haiko mashini ndio iliweza, haiko mashini ambayo iliweza kugonga mtu akafa.
Oh, barabara inakawia. Mimi nauliza wale wa bwana kwa njia ya simu, Sakubu, habari gani sasa? Sakubu anasema no, tumemaliza ile kwanza kufanya kwa tutapita na watu na tukasikia tuko tunatereza kabisa, si tulifurahi? Hata Kabulimbo ilikuwa tulifurahi. Me Bafransa wanasema haizuru usiku uwe mrefu, asubuhi itaonekana. Wale watu wanakuya wananiambia, bwana, franga zinaingia mkonti na hivi tunataka tuanze. Mimi naambia sawa, mie niko mgonjwa huku, mera ajue iko pale, mera ajue kabapokea.
Kwa wale hawanijui, mimi ninaitwa Kiza Kanyole, niko notable wa collectivité yetu ya Bavira. Mimi ni pendekezo kwa barabara ijengwe mita 30, hiyo ni kawaida, c'est un acquis. Lakini sasa serikali ya kwetu isionee watu wa Uvira, siwaonee. Kalemie ilikuwa sous region sawa ya kwetu, sasa wao ni region. Kule walibomolea watu manyumba, hiyo mjue wa ndugu zangu, walibomolea watu manyumba, lakini yeyote ule alikuwa na karatasi ya serikali, serikali kumkubalia kama jenga hapa, iko nayo, huyo alikuwa indemnisé, huyo alikuwa indemnisé même si alifinyole ile emprise de route wanaita wao, ule ana karatasi awe indemnisé. Donc mimi proposition ya kwangu ni indemnisation ya wale wako na karatasi.
Problème iko pale, sie barabara bakamate barabara katikati, katikati ya barabara, baende huku chini 15 mètres, baende huku yulu 15 mètres, njo tutasikia bien. Papa wa OVD, tunakulomba wesa vile technicien, barabara yote miaka yote na kuwaka, hata Burundi, hata Bujumbura, hata Rwanda, barabara banaikamatiaka katikati, kama hamjui.
Parce que tulisumbuka sana, tulisema barabara yafaa ijengwe à tout prix, ipande bishuke, yafaa tupate barabara et puis à 30 mètres comme ça était prévu. Parce que tukasema tena ba modifier plan, manake tunawaambia franga zirudie Kinshasa. Oro hatuko tayari franga zirudie. Kuko fasi kwenye par rapport na kwetuko tunapita leo barabara, kuko fasi kwenye moyenne tension na jiéloigner sana na barabara tuko tunapita hemo leo. Ndio maana nitasema, nitauliza, faut-il que mutafata kwenye poteau ya moyenne tension iko njo munashuka, au mutaanzia kwenye barabara actuellement kwenye iko, munakamata ile 15 na 15 ngambo ya yulu, ngambo ya chini na ngambo ya yulu, parce que mukafata kwenye moyenne tension iko hatuka tutaenda kuma 200 mètres, kuko fasi kwenye najiéloigner sana na watu watapoteza sana. Donc proposition yangu ni kusema tuende tukamate le même 30 mètres bila kuacha hata centimètre moja, mais tusiende kuanzia kwenye mapoteau iko, tuanzie kwenye tunajua kwamba hapa njo kwenye barabara ilikuwa naanza, na huku 15 mètres na huku 15 mètres.
Wakati rais, bunge taifa, gavana wa mkoa wametuma kampuni ya kujenga barabara, mimi wamemupa serikali kubwa imempa mita 30. Mimi Kiza maire wa jiji nitapunguza venye rais alipana? Unanitakia nini? Nakuuliza, nitakula kwako? Mimi nikiwa hapa, mzee akikohoa kule, napenda Uvira nisikie hiki na hiki, nasema tu à vos ordres, commandant suprême.
Anaonekanaka na kwa kuuliza ya raia anaonesha durabilité, pérennisation ya hii barabara yetu kufatana na nini? Na mentalité ya baadhi ya wamoja katika watu wa raia. Mimi ninasema kama force vive, sisi tunaendelea kuhimiza.
Tunaendelea kuhimiza raia, yani faire de sensibilisation conscientisante par rapport ya maenjeu wala nani tout au long. Donc ni filière yote kuanzia gisi kazi zitafanyika mpaka gisi tutaendelea kuendelesha ile barabara yetu yenye tulipata siku mingi.
Mie sijui Babelge walikuwa walipréparer ville ya Uvira mu marêves zabo, walikuwa naiwaka tu kama Uvira itakuwaka na population yenye italomba ville, paske na eneo yenye tuko amo inaonekana kama après ville ya Bukavu ni ville ya Uvira. Bakaangalia, bakasonge kusema kama bata augmenter population, agglomération sa itakuwa hii barabara haita permettre mouvement ya mavéhicule, surtout gisi tuko na port, deuxième port ya Congo mu hapa kwetu Muvira. Bakaprépare ile planche mu 1957 na ilikuwa na population, capacité ya population ilikuwa 6885, ndio ilikuwa population walikuwa na installer. Hivi maire anasema juu ya certificat ya général, biote biko pale, macimetière biote biko pale. Je pense que ile planche sa itafika hapa, tutaita technicien wa cadastre parce que sie tuna préparé evo njo bana délimiter. Après avoir si kupréparer ville, tunachia cadastre juu ya délimitation officielle ya maparcelle et puis CTI anapana ile madocuments zake zenye anapanaka comme macontrat na vingine. Mais kuangalia kweli ile barabara ni ya 30 mètres, donc hakuna kenye tuna invente par rapport ya ile. Na si jamais Kinshasa ili prévoir ile barabara, parce que macopies zinakwaka préparé hapa, tunafanya planche hapa, mais copie zinabakia mu niveau ya Kinshasa na division provinciale ya urbanisme Bukavu. Donc ça va.
Kivu Times. Kivu Times.